Watakupata vile unavyosema mara ya kwanza ni wachache, lakini baadaye walio wengi ndio watakufuata, na hiyo ni mayara ya Mungu.
Ndio. Ndio. Asante sana mzee wangu, barikiwe.
Ya, hata Muhammad wakati alianza, juu nishasoma hiyo kitabu, alikuwa na watu kaa 5 6 hivi, lakini kabla ya mwaka 1 2 3 4 30 hivi alikuwa na mamilioni ya wafuasi Na mabilioni.
Barikiwa. Na sasa ako na mabilioni. Sasa.
Juu sio lazima tiniseme mahali mimi naendaga sipo ndipo mazuri, nitafikishwa mbinguni juu niko mahali ya pale.
Aha.
Mahali unafuata na uaminio wako ndio utakufikisha mahali utapopumzika kabla ya kuondoka hapa duniani.
Naam.
Hatuishi hapa lakini kwa muda, lakini kuna mahali tutakuwa. Kila uaminio ndio itakufikisha mahali wewe utakavyo.
Hayo ni maneno ya dhahabu hayo. Maneno uliyozungumza mzee yanafaa kuandikwa na wino wa dhahabu kwa sababu ni maneno mazuri na makubwa sana.
Niko enyewe wadharaule juu nishatembea mimi bana.
Mungu akubariki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu Waislamu, hakika utukufu wote ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, na tunamtakia rehema na amani zimchukie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko katika msafara wa dawa kama unavyoona, tunapita milima na mabonde. Hapa tunaelekea Ukikuyuni ndani, mji unaojulikana kama Endarasha. Endarasha ni mji katika miji ya Ukikuyuni huko ndani. Kama unavyoziona barabara ndizo hizo namna zilivyo. Alhamdulillah, barabara imewekwa lami, lakini unavuka milima na mabonde kwa ajili ya kwenda kutangaza la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Niko na timu yangu mzima hapa, niko na cameraman wangu ambaye si mwingine ila ni Ustadh Hussein Mweja, niko na Ustadh Saidi Mwirigi. Ikiwa yote haya na msafara huu wote tunafanya kwa ajili ya la ilaha illallah, tukielekea kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala sehemu hajawahi tangazwa tangu mbingu na nchi ziumbwe. Endarasha hakujawahi kufika Waislamu wanaokwenda kutangaza kalma ya la ilaha illallah. Kama unaiona daraja tunayopitia, hii ndio daraja. Hapa kuna mto. Hizi ni katika misafara ya da'wa. Hiyo ndio daraja, na hapa kuna mto, alafu tunapanda milima na mabonde. Alhamdulillah, Allah ametujalia kifaa hiki ambayo ni gari tunaita kwa jina la Black. Kwa wasiojua historia, Black ni farasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama farasi iliyombeba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka katika mji wa Makkatul Mukarrama mpaka kwenye mji wa Baitul Muqaddas kule Palestine. Kama unavyoona huku ni milima na mabonde. Hii gari alhamdulillah imekuwa katika service mzuri na inatupeleka popote ambapo Allah anatuwezesha kwenda kutangaza kalima ya la ilaha illallah, na ni kifaa ambacho kinasaidia sana, ndio tukakipatia jina Black, na kinatusaidia kwenda kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunaombea wote ambao huwa wanashiriki na sisi katika da'wa, huwa wako na sisi katika kufikisha kalma ya la ilaha illallah. Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya riziki. Kama kuna kheri iko mbali, Mwenyezi Mungu awaletee karibu. Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali. Bila kusahau ndugu yangu Abu Sumaya ambaye namuita anaitwa Jeilani. Huyu amekuwa na mgonjwa kwa muda mrefu, amekuwa na mtoto mdogo kwa jina la Sumeya, amekuwa akimfanyia matibabu huko katika nchi ya UK. Mwenyezi Mungu ajalie mtoto huyu wetu afya, amujalie shifaa na nguvu. Ni katika msafara wa dawa kama alivyosema, Ukikuyuni ndani kabisa, mji ni Endarasha. So tutakapofika tutaanza dawa mitaani na ndiyo itakayofuatia katika hii video. Kwa hayo machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasalam. Kwanza tunashukuru tumefika katika mji wa Endarasha. Endarasha hapa. Hii Endarasha ni Kieni ama ni Kieni? Mama ananieleza hapa ni Kieni constituency ikiwa ni county ya Nyeri. Hii ni Nyeri County, si ndio? Sawia na kaunti yangu ya nyumbani. Mimi ni mzaliwa wa Nyeri, kaunti yangu ni Nyeri, mzaliwa wa Nyeri. Leo tumefika katika mji huu, lengo hasa ni kueneza na kueleza watu kuhusiana na Uislamu, maana sio wengi wanafahamu Uislamu. Wengine wanafahamu Uislamu kama ugaidi kulingana na yale mambo ambayo yanatokea katika dunia siku hizi. Wanajua kwamba Uislamu ni dini ya uuaji na nini, lakini si kweli. Uislamu ni amani. Uislamu ndio dini ambayo ilikuweko zamani. Ukiangalia katika historia ya Uislamu, Uislamu uliletwa duniani na Adam, haijaletwa na Muhammad. Maana ukiwauliza hata hawa kina mama na ndugu zetu hapa watakwambia Uislamu umeletwa na Muhammad. Muhammad nĩwe wokire na Uislamu. Ũguo nĩguo makoragwo moĩ. Katiguo? Eni ndio igua. Ũguo nĩguo makoragwo moĩ. Wao wanajua Uislamu uliletwa na Muhammad, lakini si kweli. Muhammad akija duniani Uislamu ulikuwepo. Kwa nini? Hebu naomba unisomee kitabu cha Nehemia. Nehemia 12:40. Hiyo ni Biblia. Tunasoma neno la Mungu, hatujaletwa na siasa hapa katika mji huu wa Endarasha. Siasa hatuko ndani yake. Mambo ya BBI na nini sisi hatuko ndani, tuko mambo ya Mungu, mambo ya kiroho inayotusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu. Maana dunia ya sasa watu wamejisahau mpaka wameacha mambo ya Mungu, kila mmoja anakibizana na dunia na siasa za ulimwengu. Naam, 12:40.
Nehemia 12:40 nasema, Ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao.
Naam. Ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao.
Walioshukuru nyumbani mwa Mungu.
Walioshukuru nyumbani mwa Mungu.
Na mimi na nusu ya mashehe pamoja nami.
Hiyo ni Biblia. Inasema Nehemia alikuwa ndani ya nyumba ya Mungu na nusu ya mashekhe. Hapa kuna ndugu yetu. Wewe unajua shekhe? Ni uliwaigua shehe? Kile kiko wengine yani anaona haya kukaa mbele ya kamera, lakini sheikh kama tunavyofahamu ni yule nani kiongozi ambaye anaongoza katika msikiti anaitwa shekhe, na ulikuonesha Uislamu ulikuweko tangu zamani za kale, na hata ukirudi nyuma utakuta Yesu mwenyewe alikuwa Muislamu. Jesu ale Muislamu ahoyaga Ngai atia? Kibuku kia Mathayo, Mathayo 26:36. Angalia, Yesu mwenyewe alikuwa ni Muislamu, matendo yake ni ya Kiislamu. So wewe ukienda kufanya hivi kwa jina la Baba na la Mwana, sijui umejifundisha wapi? Maana Yesu hajawahi kufanya hivi. Hakuna mahala Yesu aliabudu hivyo. Yesu aliabudu vipi? Twende.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane.
Nake Jesu agĩthiĩ hamwe na arutwo ake nginya bustani-inĩ ĩrĩa yetagwo Gethisemane.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Jesu akĩra arutwo ake, ikarai haha o nginyagia thiĩ harĩa ngahoe.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo.
Jesu akĩoya Petro na ciana iria igĩrĩ cia Zebedio.
Akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Jesu akĩrika nĩ kũingĩrwo nĩ ihoru na gũtumbunyĩka ngoro.
Ndipo akawaambia, roho yangu
Nĩrĩo Jesu erire arutwo ake, ngoro yakwa
ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Ĩkũigua ĩrĩ na ihoru rĩingĩ o nginyagia o ta ingĩkua.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Yesu anawaambia wanafunzi wake, ikarai haha. Biblia ya Gĩkũyũ ĩrauga mwĩhũge hamwe na niĩ. Kwĩhũga ti keca ĩrĩa mũthiaga gũkeca kũrĩa ũtukũ, aca, nĩ kwĩhũga to Jesu nĩ arethwo nĩguo oragwo, yani maikare makĩroraga kana kũrĩ mũndũ ũkũnyita Jesu.
Akaendelea mbele kidogo.
Jesu agĩthiathia hanini, yani Maandĩko marauga and then Jesus went a little farther.
Akaanguka.
Jesu agĩthiathia hanini,
Akaanguka kifulifuli,
agĩturumithia ũthiũ wake thĩ,
akaomba akisema,
akĩhoya akiuga,
Baba yangu, ikiwezekana.
Unamwona Yesu? Yesu ahoyaga ũũ. Yesu alikuwa anaabudu hivyo, alikuwa anaabudu uso wake ukiwa chini. Sasa swali, wewe unayeabudu unaabudu vipi? Hii ya kukata na vidole hii mnafanya namna hii, hii ulitoa wapi? Sijui, naona wakikata na vidole, sijui hii ni gani?
Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Hii sijui mlitoa wapi. Yesu akiabudu uso wake alikuwa anaweka chini. Ahoyaga Ngai aturumithĩtie ũthiũ wake thĩ. Na gũtirĩ mũnabii wahoyaga ahingĩte maitho. To mũthĩ ũyũ wĩragwo ũhinge maitho mũhoe. Kũrĩ handũ handĩkĩtwo Bibilia-inĩ ũhinge maitho? Hakuna. So tuko katika mji wa Endarasha na tunaona wengine pia wanakuwa waoga waoga. Tunazidi kutembea kukutana na wengine kuweza kuwafikishia ujumbe. Sijui kama kuna swali hapa, hebu tusikie mzee kama anaweza kuwa na swali. Hii ni maneno ya Mungu mzee. Ũretigira kĩ kwana atia mzee?
Tena huru.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa?
Mimi naitwa Charles.
Charles. Mimi ni mzaliwa wa Nyeri county, na wewe bado tuko county ya nyumbani sote.
Hapa ni nyumbani ya Endarasha.
Endarasha. Sijui una jambo ungetaka kutuuliza kama Waislamu?
Hivyo mnasema watu wanafanyaga hivi. Nisikie hapo namna gani kwa sababu hivi ndio dini yangu.
Wewe ni Mkatoliki?
Yeah.
Unasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Yeah.
Hiyo ni makosa kwa sababu Yesu anasema nini? Hebu tusogee kidogo tu tukae chini. Unajua neno la Mungu ũhoro ndũikagio ta njũgũma. Maneno hayarushwi kama nini fimbo.
Mwalimu.
Marko 12:29.
Marko 12:29.
Ndio.
Inasema hivi. 12:29.
Ndio.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli.
Jesu nĩ oririo harĩ maathani ma Ngai rĩ marĩa 10 rĩ nĩ rĩrĩkũ rĩa mbere? Jesu agĩcokia akiuga, Yesu anajibu anasema ya kwanza ndio hii, sikia Israeli, thikĩrĩrieni andũ a Endarasha. Ehe.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Ngai witũ Nĩ Ngai ũmwe. No igua Jesu arauga Ngai nĩ aigana?
Nĩ ũmwe.
Ngai mũmbi. Ti ũũ. Ũrĩ ici ciokire na mũthũngũ. Ona Ngai wa Gĩkũyũ na mũmbi arĩ ũmwe. Na Jesu aratwĩra Ngai ni ũmwe. Yesu anasema Mungu ni mmoja. Sikiliza Musa 6:4 Kumbukumbu la Taurati.
Kumbukumbu la Taurati 6 mstari wa 4, mstari wake wa 4.
Ndio.
Kumbukumbu la Taurati.
Naam. Karibu mzee pia ukae hapa tusikize neno. 12:40. Hii ni neno la Mungu, si siasa.
Nikiwa hapa basi kinywa yako ni sawa.
Sawa sawa. Anasema nasikia mzee. Soma andiko.
5:6 Kumbukumbu la Taurati.
6:4.
6:4. Kumbukumbu la Taurati. Sikia Israeli.
Sikia ewe Israeli.
Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Bwana Mungu wetu, Ngai witũ ni ũmwe. Hii mambo ya kugawanya Mungu sehemu tatu kama sabusa, hiyo ni makosa. Hiyo tuache. Pili, pale kanisani pale unaenda Bwana Charles, anayeongoza pale si anaitwa father? Wewe naweza kukuita baba kwa sababu uko na mke na watoto, ama sio kweli?
Niko naye.
Na uko na watoto, si ndio? Kwa hivyo wewe ni baba watoto. Yule father wa kanisani ni baba ya nani?
Wa Mungu.
Eh?
Mungu.
Mungu ana baba? Yule wa kanisani hana bibi.
Ni mtumwa wa Mungu. Ni mtu wa kutumwa ni Mungu.
Ako na mke?
Ah.
Na sasa ni baba ya nani?
Hakuna.
Na hana mke. Unaite nĩ ta ũthiĩ wone kahĩ ũgete baba. Na rĩu no gakorirwo karĩ gaku ga gwĩciarĩra no gete baba ĩ, to gwĩkahete rĩtwa rĩa mũthee waku. No rĩu rĩ, nginya ũtakoĩ ũgete baba.
Aca.
Nĩwona rĩu nake mũbĩa ahana ũguo. Alafu nĩ ũrathiĩ kuohithio ũhiki nĩ mũbĩa na ndarĩ kĩ?
Ndarĩ mũtumia.
Ũngĩohithia atĩa nĩ mũndũ ũhiki nawe mwenyewe ndarĩ mũtumia? Maandĩko marauga atĩa? Maandiko yanasema nini kuhusiana na father? Anafaa kuwa vipi? 3:1 Timotheo wa kwanza.
3:1 Timotheo wa kwanza.
Aha.
Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 3:1.
3 mstari wake wa kwanza.
Naam.
Inasema ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya askofu.
Ni vizuri kabisa. Mũndũ angĩenda gũtuĩka bishofu ti ũru. Ni sio baya. Ehe.
Atamani kazi njema.
Nĩ wĩra mwega, ni kazi mzuri.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Ĩrendekana bishofu akorwo mũndũ ũtararaumio, mũndũ mwega.
Mume wa mke mmoja,
Na akorwo arĩ mũndũrũme wa mũtumia Ũyũ batha nĩkĩ atarĩ na mũtumia?
ũmwe.
No ũbundithĩtie ndagakorwo na mũtumia. Nĩ ararĩa ta ũrĩa ũrarĩa?
Mũno.
Nĩ mũndũrũme tawe?
Ĩĩ.
We no ũhote gũikara ũguo ũikarĩte ũtarĩ na mũtumia, ũrĩ na mũtumia ũtarĩ?
Aca, ndingĩhota.
Tondũ we ũrĩ kĩ?
Ĩĩ. Ndĩ mũthuri.
Ũrĩ mũndũrũme.
Ĩĩ.
Mũndũ wothe mũndũrũme ndangĩikara atarĩ kĩ?
Na mũtumia.
Ũngĩikara atĩa ũtarĩ na mũtumia? Arabu nĩ ũronaga haha harĩ batha na harĩ na sister na maikaraga hamwe.
Ĩĩ.
Na nĩkĩo ũkoraga thĩinĩ wa Gathoreki rĩ, tũ orphanage nĩ tũingĩ.
Ĩĩ.
Twana tũrĩa tũtarĩ maithe rĩ, nĩ tũingĩ.
Ĩĩ.
No kũrĩ mwana ũtarĩ ithe thĩinĩ wa thĩ?
Ĩĩ, gũtirĩ.
Hakuna mtoto wala baba. Lakini kule unakuta kuna watoto ati hawana baba na hawana mama, orphanage. Na father haoi na sister haolewi. Hebu tusikilize Korani inasema nini? 51:25. Nĩ ũrĩ wathoma Korani?
Ĩĩ, ndathoma.
Korani ushawaiona?
Ĩĩ.
Niko paka na ya Kikuyu. Inaitwa Korani Theru. Niko nayo ya Kikuyu.
Okay.
Soma hii.
Ya Qurani 51
51:25.
25.
Kama sikosei.
Inasema Bismillahirrahmanirrahim. Walipoingia kwake wakasema
Kuna andiko linasema na urubani.
Urubani.
Wanaume kutooa na wanawake kutoolewa wameubuni wenyewe. Sisi hakuna mahala Mungu alisema mwanaume asioe. Hata alipouba Adam aliona amekaa upweke, akamuubia Hawa. Sasa huyu father hii movea hii ya kukaa bila bibi ametoa wapi hii ya utawa? Huyu anakuongoza kanisani, alafu unaenda wewe umekosana na bibi yako, unaenda kwa movea ati akusikizanishe na mke wako. Anajua kuishi na bibi? Mtu anaishi
Na hana.
Na yeye hana.
Na yeye mwenyewe hana. Alafu unaenda ati akusikizanishe na bibi.
Ni baya. Hiyo ni baya.
Ni baya. Ũngĩtanie na mũtumia waku mũikara gĩikaro gĩa athuri. Nĩkĩo ũiguaga ũtũmagwo harĩ athuri a itũũra kana kũrĩ cibũ.
Ĩĩ, to cibũ arĩ mũtumia.
Na cibũ no nginya akorwo arĩ mũthuri wa itũũra, mũndũ ũhikanĩtie, mũndũ ũngĩhota gũsolve case. Rĩu mũbĩ ũyũ ũramwĩta baba, mũtumia akamwĩta baba, mwana waku akamwĩta baba, mwana wa mwana waku akamwĩta baba, nĩ baba waũ?
Ti wa mũndũ.
Nona maandĩko maratwĩra atĩa? Jesu arauga atĩa? Tũthiĩ gĩbuku kĩa Mathayo 23 mũhari wa 9. Nĩ agĩrĩire gwĩtwo baba ũyũ? Mathayo 23 mstari wa 9.
23:9.
Ehe.
Mathayo Mtakatifu.
Ndio.
Inasema hivi 23:9.
Mathayo 23:9.
Wala msimwite mtu baba duniani,
Maandiko yanasema wala msimuite mtu baba duniani,
ni maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Umesikia Yesu? Kumbe Yesu alitupatia neno kabisa, akasema tusimuite. Wewe unafaa kuitwa baba kwa sababu uko na watoto umezaa. Huyu baba ambaye Yesu anakataa ni baba wa kiroho. Usimuite mtu baba wapi?
Hapa duniani.
Maana baba yuko wapi?
Ako juu.
So wewe ukienda pale kwa Movea unakosea kumuita nani?
Father.
Makosa. Na kuna huyu Benedicta the 16th. Huyu Francis. Ulisikia juzi alikuwa anazungumza, anasema wanaume wapewe right yao ya kuoa wanaume. Ulisikia hiyo?
Nilisikia.
Na wanawake wapewe right ya kuoa wanawake.
Nilisikia.
Ucio mundu arĩ na mũtwe mwega?
Aca.
Eh?
Nĩ mũgũrũki.
Mgawanyiko sasa.
Eh?
Nĩ mũgũrũki.
Kĩongo gĩake ti kĩega.
Ĩĩ, ti kĩega.
Ũngiuga atĩa mũndũrũme ahikanie na mũndũrũme? Na nĩyo yatũmire Ngai anine Sodoma na Gomora.
Atingĩũka. Atingĩũka.
Eh?
Atingĩũka.
Koguo already na kanitha ga Gathoreki kagayũkanĩte maita maya Kũrĩ charismatic ĩrĩa mahonokaga thĩinĩ wa Gathoreki na abĩ arĩa mahikanagia mekuo Gathoreki-inĩ, na kũrĩ kamũbĩa karĩa matarahikania tiguo?
Merĩ. Ta gaka gaitũ.
Ĩĩ, kau kanyu nona. Na maugaga ũ ithuĩ tũtirahikania to Jesu ndahikanirie, no Jesu ndũkariganĩrwo arĩ kamwana kanini na endaga kũragwo. Rĩu ndarĩ na ihinda rĩa kĩ?
Rĩa kũgũrana.
Ndarĩ na ihinda, alafu ndarĩ na kĩndũ gĩa kũgũrana, to arauga atĩrĩrĩ, mbweha wana pango, ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana mahala pa kulaza kichwa chake. Jesu ndarĩ na handũ angĩkomia kĩongo gĩa Ahikia mũtumia atware kũ?
Gĩake.
Na ndarĩ na gwa gũikara. Nona rĩu nĩkĩo Jesu atekire atĩa? Atahikanĩtie tondũ ndarĩ na gwa gũikara. No ti kwĩrwo atĩ ndakahikania.
Aca.
Thikĩrĩria angĩ marandora makamaka. Jesu arĩ na kairĩtu. Thikĩrĩria maandĩko haha. Ufunuo Yohana 21:9. Kuna mwingine amefungua mdomo huko.
21.
Ufunuo Yohana 21:9.
21:9. Inasema hivi. Akaja mmoja wale malaika saba
Agĩũka ũmwe wa malaika arĩa mũgwanja, akaja yule mmoja wa malaika saba
waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho,
aliyekuwa na zile vitasa saba zilizojaa yale mapigo saba ya mwisho wa dunia.
Na akanena nami akisema,
naye akanena nami akisema,
njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo.
Yohana wa Zebedayo yuko katika kisima kinaitwa Patmo, anaoneshwa bibi harusi, mke wa nani?
Mwana kondoo.
Mwana kondoo ni nani?
Yesu Kristo.
Mwana kondoo no?
Yesu Kristo.
Eh?
Yesu Kristo.
Kumbe mwana kondoo ni Yesu So anaoneshwa mke wa nani?
Kristo. Wa Zebedeo.
Mke wa nani? Wa Yesu Kristo.
Wa Yesu Kristo.
Na tena ataoa bikira, maandiko yanasema akoyaga thirange. No aigua. Kwa hivyo huyu asipooa sio maandiko anafuata, hiyo ni mambo yake. Na wewe unasema unaenda kanisa. Yesu alienda kanisa?
Ah.
Ha?
Ah.
Yesu alikuwa anaenda wapi? Unajua sote tunafuata Yesu kwa sababu Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kwa njia ya Yesu. Tutirahũrana na Jesu, no nginya tũmũbuate. No Jesu rĩ, athiaga nyũmba ĩrĩkũ ya ihoero?
Hekalu.
Hekalu-inĩ.
Hekalu.
Ĩ maya maandĩko haha.
Kuja, karibu.
Luka 4:16. Ikara thĩ o haha twaranĩrie. Luka 4:16. Songa hapa zaidi.
Ori atia?
Nĩ tũkuona. No wagĩrĩire ũkuhĩrĩrie ũigue maandĩko. Ikara haha thĩ, itĩ ici nĩ cianyu.
Usiogope, usiogope.
Ũpigazi ona ithuĩ twendete mũno.
Nĩ mwega.
Ĩni to nĩguo ũtũmaga andũ mamenye ũhoro. Hangĩkorwo hatarĩ na opposition ndũngĩmenya ũhoro. Nĩwona? Rĩu no nginya hakorwo na opposition nĩguo ũhoro ume. Haya.
Ĩno nĩ Bibilia.
Ĩno nĩ Bibilia. Haya, soma andiko.
Luka 4:16.
Thikĩrĩria harĩa Jesu aingĩraga. Luka 4:16.
Akaenda Nazareti.
Yesu akaenda Nazareti.
Hapo alipolelewa.
Na ni hapo Nazareti Bwana Yesu alipolelewa.
Na siku ya Sabato,
na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi,
akaingia katika sinagogi,
kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe Jesu aingĩraga thĩinĩ wake
Wa sinagogi.
Sinagogi.
Wa thinagogi. Ta ũrĩa warĩ mũtugo Koguo kũrĩ kamũtugo, tabia ya Jesu ya kawaida nĩ kũingĩra thĩinĩ wa thinagogi.
wake. Wa thinagogi.
Nĩ thinagogi nĩ ndũ?
Hekalu.
Ni kanisa ya wakati huo.
Eh?
Wakati huo hiyo kanisa ilikuwa inaitwa sinagogi.
Hebu kuja mzee utizame hapa. Nataka uangalie vizuri, useme ni sisi tumesema.
Sinagogi ni wakati
Utaangalia, karibia, angalia hapa. Niangalilie hili neno sinagogi. Wewe unaonekana mzee ulienda shule hapa.
Wapi?
Hapa.
Oh, sinagogi.
Nini?
Musikiti, musikiti wa Wayahudi.
Kumbe Biblia inasema sinagogi ni nini?
Ni muthigiti.
Ni msikiti.
Kwa hivyo Yesu aingĩraga kĩ?
Muthigiti-inĩ.
Na anaingia kwa msikiti anakuwa nani?
Mũyahudi.
Ha? Myahudi kabila kama Mkikuyu.
Yasema sinagogi na ikaleta jina lingine hapo.
Anakuwa dini gani? Mkikuyu akiingia kwa msikiti, Mũgĩkũyũ athiĩ mũthigiti akoragwo arĩ ũ?
Ana Muislamu.
Muislamu.
Na ĩ Mũyahudi athiĩ mũthigiti?
Ni Muyahudi.
Myahudi ni kabila kama Mkikuyu.
Yenyewe.
Myahudi akienda kwa msikiti atakuwa nani?
Lile nini unaifuata?
Myahudi akienda kanisani atakuwa
Mkristo.
Akienda kwa msikiti
Yesu Kristo.
Yesu.
Juu kwa sinagogi
Muislamu.
Kwa hivyo Yesu anakuwa nani?
na msikiti.
Muislamu.
Na sasa kwa nini wewe hujakuwa Muislamu ufuate Yesu?